Uwanja wa michezo wa Mkaratusi uliopo wilayani Magu unakusanya vijana wengi katika kijiji hiki cha Lugeye ikiwa na lengo la kukuza vipaji vya vijana. Hili shamba la Petro Ngoni aliloligeuza kwa uwanja wa michezo kwa lengo la kuwafanya vijana kuwa na sehemu ya kuchezea. Ngoni, mwalimu wa soka, msimamizi wa vijana zaidi ya 50 waliopo kijiji hiki, yeye anasema kilichomsukuma hadi kuwa na vijana waliojikita katika soka ni kiu yake ya kuibua vipaji vya wachezaji.
Maana mchezo ni furaha, mchezo ni afya, mchezo ni ajira. Kwa hiyo hata vijana wa hapa wananiunga mkono ninavyowahitaji waje tufanye mazoezi ili angalau tuweze kujua mpira. Tayari na mchezaji mmoja nianza kumfundisha, yuko KMC timu ligi kuu.
Petro anatumia mashindano ya vijana hawa kuomba wadau wa michezo kumuunga mkono aweze kulifikia lengo la kuwahudumia vijana hawa na vijiji vingine vya jirani.
Nazidi kuwaomba tu wadau wazidi kunisapoti, maana watoto hawa ni wengi kweli kweli. Jezi hawana, vifaa vya michezo sina kabisa.
Wazazi wana matumaini makubwa, wapo vijana watakuwa wachezaji wakubwa siku za usoni.
Kwa sababu michezo ni ajira ya watoto wetu. Kwa hiyo tunaiomba serikali tupe kipaumbele cha michezo hii ili kusudi watoto wetu waendelee.
Tunafurahia sana tunapoona vijana wetu wako wanachangamka kwenye michezo kama hii, wako wanaibua vipaji vyao kwenye michezo kama hii, tunafurahia sana.
Tunashukuru anaibua vipaji vya vijana wetu ambao wanacheza hapa Lugeye. Sasa tunaiomba sana serikali imuunge mkono huyu kijana.
Baadhi ya vijana wanazungumzia tamaa yao ya kuwa wachezaji wa kutumainiwa miaka ijayo.
Tunahitaji sapota kubwa kutoka kwao.
Tumecheza vizuri na tumeshiriki vizuri, tumetoka mbali.
Mkoa wa Mwanza ni moja ya mikoa yenye wachezaji wenye vipaji kwa vile asilimia kubwa ya wachezaji wanaocheza ligi kuu hata championship wengi wao wanatoka mkoani hapa.